Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo zaidi ya walimu 9,000 wa sekondari msingi kutoka kaunti zote 47 wanapokea mafunzo maalum yatakayowawezesha wanafunzi kupata ufahamu na maarifa ya kuuliza maswali kuhusu taarifa na mafunzo wanayopokea kutoka kwa walimu wao. Walimu hao ni wale ambao hufunza mafunzo ya kilimo, ufundi na lishe.
Walimu wapatao 9595 walikusanyika jijini Nakuru ili kupokea mafunzo kuhusu mtaala mpya na mageuzi yanayofanyika kwenye elimu. Mafunzo hayo yanawalenga walimu wa junior secondary wanaofunza masomo ya ufundi, kilimo na lishe.
By the end of this training, we are very hopeful that they will be able to use inquiry-based learning for effective learning, because that is one of the areas that we are focusing on.
Walimu hao wanapokea mafunzo maalum yatakayowezesha wanafunzi kuuliza maswali kuhusu taarifa na mafunzo wanayopokea kutoka kwa walimu. Lengo likiwa kuwatia wanafunzi katikati ya mchakato mzima wa masomo ili kuwavutia na kuwashawishi kuhusu masomo ya hisabati, teknolojia, uhandisi na sayansi.
Take them through inquiry-based learning, which is actually advocated for in the CBC curriculum. We shall also take them through the ICT integration. We are in the 21st century, and there is no way we can avoid the ICT integration.
This is a strategic commitment of the ministry to achieve equity for our children in all schools.
Walimu aidha walifunzwa kuhusu umuhimu wa kuwatia wanafunzi motisha ili wayapendelee masomo ya sayansi.
And therefore, we are encouraging teachers so that for them to get the good practices getting into the classroom, one of the ways is by forming what we call communities of practice.
The use of learner-centered teaching and learning approaches such as problem-based, project-based, and inquiry-based pedagogies have been shown to equip learners for the dynamic world.
Kadhalika, walimu walipata mafunzo kuhusu miradi na teknolojia ya habari na mawasiliano kwa mujibu wa mageuzi ya elimu yanayoendelea. Shadrack Miti, KTN News.
Na tukiachana na masuala yanayofungamana na elimu, tuzamie hili ambapo